Leo ni siku ya Jumamosi kama nilivyosema, tunazungumza michezo katika Jambo Tanzania. Nipo na Ustaz Abdalla Yasin, wengi wanapenda kumuita Ustaz.
Naam.
Ustaz, ndio kamuuliza swali. Pamoja na kufanya vizuri kwa masumbwi, lakini bado mna tatizo la kupata wadhamini.
Swali lake rahisi sana. Swali hilo KBC, Kenya Broadcasting Corporation, wamekuwa wakidhamini ngumi, alafu wanatafuta makampuni yanatangaza biashara kupitia televisheni yao. Namibia Broadcasting Corporation wanadhamini ngumi, alafu makampuni yanatangaza, mnapata hela na nyinyi. South African Broadcasting Corporation wanadhamini ngumi. Kwa hiyo kwanza ni watake nyinyi taifa kwanza, nyinyi hasa, pamoja na kwamba tunapozungumzia ngumi kwenye vyombo vyenu ni moja udhamini, tunatangaza, lakini sasa ingieni, kwa sababu bado ni njia ya kutengeneza mfumo wa kuliingizia shirika pesa.
TBC.
Mtatangaza, mtarusha live Diamond, mtasema tunarusha mapambano mawili tu makubwa, fuateni time hii saa 8, anzeni ngumi, sisi tunaondoka. Sisi hatutaki hela. Tasema tuletee bondia kutoka Amerika, tuletee bondia kutoka Canada, walipe hao, walipe hao, haya chukua kazi. Ndio wanaofanya watu. Lakini sasa ukisema kwamba sipati udhamini, wakati wewe mwenyewe unawajibika kutudhamini. Una Star Time hapo, umedhamini ligi. Sisi wa Tanzania,
Sawa sawa.
sisi Warundi, nakuuliza swali, sisi Warundi.
Sisi Tanzania. Okay, hebu
Hiyo yote ni kakandesika, ni kitu kimoja tu kwamba zaidi ya lingine ni makampuni yote ambayo unajua wewe ya simu, ya bia. Hii ndio TV ya taifa. Nawaambia ukweli, hawana policy, hawana sera ya kudhamini michezo ya ngumi, wanasema mpaka magari. Sasa wanafuata nini kufanya biashara zetu na sisi? Sisi tunanunua bidhaa zao, kwani wanatubagua? Unapeleka barua hata ujibiwi kwamba
Mwalimu, swali langu bado hujajibu. Mimi nataka kujua ni kwa nini pamoja na kwamba masumbwi yanafanya vizuri, kwa nini sasa TBC au hayo makampuni mengine hayataki kudhamini masumbwi? Hilo ndio swali langu.
mimi nadhani lugha nyepesi tu. Watanzania wote labda tupigwe mihuri wa wacheza mpira. Ni ubaguzi tu. Ubaguzi tu, kwa sababu wote wako kwenye mipira. Wote wanapenda football ambayo haituletei tija.
wanapenda football, mpira wa miguu.
Lakini waelewe kwamba umoja wa kitaifa unakuja kwa kila raia, japo kuonjeshwa raha kidogo kidogo. Wewe mimi nanunua bidhaa yako. Mimi sio mcheza mpira wala mimi sio mpenzi wa mpira maybe. Lakini mbona nanunua bidhaa yako? Sasa kwa nini unibague? Hasa makampuni ya simu haya, hata ukipeleka peleka tu wewe.
Mshapelekea proposal na
Usisubutu akwambia hatuna sera. Sasa sera kali mnakuja kufanya nini kwenye biashara kwenye nchi yetu? Nendeni. Mbona serikali ya Namibia ile, serikali ya Namibia wanafanya vizuri sana ile jamaa ya serikali ya Namibia. Mapromota wa ngumi za kulipwa kandesika wanakwenda kwa serikali, gavana pengine Otapi kule, wanataka kuandaa ngumi, wanawaita watu wa makampuni. Sasa mmekuja kufanya biashara katika nchi yetu. Wateja wenu ni wananchi wetu, wana matatizo yao nao vile vile. Kwa hiyo rudisheni hasara, rudisheni gharama kidogo katika faida yenu, mwasaidie.
Mlichokipata kwenye jamii.
Tumetoka sisi Windhoek kwenda sehemu moja sasa hapa na Tunduma kwenda kucheza ngumi. Gari ya serikali, basi tatu za serikali, lori imebeba ulingo, makampuni yamedhamini ngumi. Serikali inawaambia mmekuja kufanya biashara na wananchi wetu, msitubague. Lakini si hapa sisi tunabaguliwa. Tunaona tu mpira unakwenda vizuri, hatuchukii. Ni kweli Watanzania most of them wanapenda mpira. Lakini sasa je, ndio wote tunapenda mpira?
Okay.
Hii sio kweli.
Kuna mmoja amezungumzia kuhusu ulingo. Tanzania kuna ulingo unaostahili kutoka masumbwi?
Kwanza nitumie fursa hii kuhusu ulingo kumshukuru sana na kumtakia maisha mapya huko anakoishi Mama Fenella Mukangara, dokta, katika wanawake ambao katika mawaziri wa awamu nne ambazo mimi nimezaliwa nimezikuta, yule ndo aliodiriki kuiongelea ngumi kwa nguvu. Wakati imeandaliwa pambano la Francis Cheka na Marekani tarehe 30 mwezi wa 8 pale Diamond, ulitumika ulingo ambao si mzuri.
Naye alikuwepo.
Alikuwepo na wale wasimamizi wa kimataifa, rais wa WBF Howard Goldberg akasema kwamba ulingo unaotumika hapa si wa viwango sahihi. Yule mama aliagiza ulingo kutoka South Africa na tatu zimetoka China, ringi za kisasa kabisa.
Zipo mna lingi ngapi sasa hizi?
Zile ni ringi za serikali ambazo sisi kwenye ngumi za kulipwa tukihitaji tunakwenda kuomba na tupa.
Nalipa.
Kuna pambano na Mohamed Matunda na Mchina, tumefunga ulingo ule. Kwa hiyo mama huko kokote aliko, mimi namtakia maisha mema. Kwanza nichukue tu fursa kusema kwamba tunamshukuru na tunathamini mchango wake katika mchezo wa ngumi. Dr. Fenella Mukangara, Mungu amjalie kusema kweli. Amesaidia sana katika tasnia ya ngumi mpaka leo hata timu ya riadha ile ina vitendea kazi. Sasa tunataraji sasa, kwa sababu kuna waziri mpya hapa, atafata nyayo. Kwa sababu ukitaka kwenda vizuri, wananchi wako wote wale lazima uwaweke kitu hiki kimoja. Usiwabague kwamba huyu nani, huyu nani, huyu nani. Ndio malezi ya family. Yule mama Mkangala alifanya hivyo. Kwa bado tuna matumaini na huyu Nape comrade, kwa sababu kijana ameshapitia vitengo mbalimbali vya vijana, anawajua vijana.
Vijana wanataka nini?
Vijana wanataka nini, anawajua. Kwa hiyo na yeye mwenyewe bado kijana, na sisi tunasema hivi, tutampa ushauri tutakapoita.
Na yeye mwenyewe bado kijana, damu inachemka ya. Mmeshakutana naye hivi karibuni?
Bado hatujaomba, lakini kwa mama Fenella Mukangara ofisi ilikuwa kama yetu. Tukitaka kumuona mama tuna shida, njooni. Tunakwenda pale, tunaongea, tunajadiliana, mambo yanakwenda vizuri kweli, kusema kweli, kwa sababu hii michezo ni furaha, michezo sio uadui. Kwa lazima hata kiongozi wetu tunamfurahia Nape kwa sababu tunamuona kabisa kwamba huyu anaweza kasaidia.
Okay, mmepanga kufanya nini mwaka ujao?
Unajua ngumi za kulipwa ni mifuko ya watu.
Ni biashara.
So mifuko ya watu na maana mimi siwezi kusema napanga kufanya nini. At least wale wenye pesa zao mifukoni ambao ni mapromota, labda niwashawishi kwamba wasikate tamaa. Kila siku kuna wakati ujao. Wajitahidi tu, kwa sababu kama binadamu hawaoni, Mungu anawaona, na Mungu atawaamrisha wale binadamu wawasaidie nyinyi katika udhamini.
Okay, nimekuelewa hapo. Tanzania ina mapromota wa kutosha wa masumbwi
Hatuna mapromota. Na maana moja, hatuna mapromota kwa sababu proper promoters wale ambao kama walivyokuwa kina Jamali Malinzi ya na DJB Promotion.
ambaye sasa ni rais wa TFF.
Sasa hivi kusema kweli hatuna mapromoters, tunao watu ambao wanaifanya ngumi iwepo. Wanajitahidi, wanapata hasara lakini wapo. Na sisi tunasema msikate tamaa, kwa sababu kila siku kuna wakati ujao. Iko siku mnaweza kuja kufanikiwa mkapata wadhamini. Mtu unaona ametoa pengine shilingi milioni 20 kaweka pambano, anapata milioni 5, lakini mwezi ujao yupo mabondia anapata riziki anapata. Kwa hiyo nasema kwamba mapromota kwa ujumla watakimbia kutokana na mfumo ambao hawana wadhamini wa kuwasaidia.
Malipo bora kabisa kwa mwanabondia wa Tanzania ni kama kiasi gani
Maelewano hata bure.
wanacheza
Si maelewana? Maana contract ni mkataba, unataka ucheze mechi yangu, sawa bwana, nipe kiasi fulani. Wanaelewana wao, sisi hatuingilii. Sisi tunapeka waamuzi tu pale, sisi tunapeka waamuzi wakasimamia sheria na kuhakikisha usalama wa mabondia kuhusu afya zao, wapimwe vipimo vyote vinavyohusika, MRI, wapimwe HIV test, wapimwe hepatitis B ambayo ndio magonjwa hatari kwa bondia.
ambao nyinyi hamjui?
Sisi ndio kazi yetu kusimamia hiyo, na marefa na wale majaji kujua tu mshindi nani, mshindi nani, huyu kashindwa, huyu ka draw. Hii ndio yetu.
Unajua kuna kitu fulani huwa mara nyingi sana mimi ukinigusa waamuzi huwa wanasisimka kidogo. Michezo mingi Tanzania wamekuwa wakilaumu waamuzi. Michezo mingi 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 sana uko na football, si kwenye basketball, watu wanalalamika waamuzi.
Nani anamlaumu? Nani?
Subiri kidogo. Kuna wengine wanasema waamuzi hawatoshi. Kuna wengine wanasema viwango vya waamuzi havikidhi.
Anayesema nani?
Subiri kwanza. Kwa sijafika kwenu kwenye masumbwi. Kwa nataka kujua kutoka kwenu kwenye masumbwi. Hali ya waamuzi ipoje? Waamuzi wale marefa mnao wa kutosha na wanakidhi vigezo?
Naomba ni kwanza labda nikujibu swali moja. Inategemea na nchi tunayoishi. Nchi tunayoishi sisi hapa Tanzania, kila mtu kocha,
Kila mtu refa.
kila mtu refa. Umeelewa eh? Leo mnamtaka mchezaji fulani atoke Burundi, kesho kakosa magoli mawili tena kashindwa kuifunga Yanga. Hafai, hafai, hafai. Na uongozi kwa sababu unataka uwepo madarakani kwa faida zao, wanasikiza mashabiki. Wakati mashabiki haki zao za msingi ni mbili tu. Njoo na vugi lako pale, lipa, zomea, shangilia, kwenda nyumbani, kalale. Haki zako za msingi ni mbili tu. Lakini unakuta mtu anamwingilia kocha, hafai yule, hajui. Wewe unajua nini? Mbona uchezi? Eh?
This is a problem.
Okay. Sasa nijibu swali langu sasa. Hilo la waamuzi.
Uamuzi wapo.
Na wanakidhi vigezo.
Wanakidhi vigezo kwa sababu huoni kama watu wanagombana. Kama mtu analalamika, kulalamika, sisi wanadamu tumeumbwa tunalia tu, tutalia tu. Upate unalia, unaona mtu anapata pesa analia, zinamsumbua.
Okay.
Anapata pesa analia. Kwa hiyo sisi
Sawa sawa. Sasa tumpishe Ndesika asome magazeti kidogo. Tutakaporejea nataka tuangalie kidogo, ingawa bado tujafika 2016, mipango yenu kidogo ya 2016, mna mpango labda kupeleka mabondia nje na mengine, lakini kwanza Ndesika, tudavule magazeti yameandika nini?
Asante sana Evans Mhando.
Ndesika anasoma magazeti sasa, alafu baadaye atarejea kwetu sisi kwa ajili ya kuzungumzia mazungumzo mengine. Ndesika, hebu tuambie Boxing Day magazeti yanasemaje?